Eh.
Vipi?
Mbona unatoka uchi tena?
Uchi kumbe. Ah, samahani kakangu. Wewe ndugu yangu, nimepigwa mikofi huko chooni nashindwa kuelewa nani kanipiga mikofi chooni ndugu yangu.
Eh.
Mbona nicheka?
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Hizo bange, acha bange ndugu yangu na pombe zisizo kwanza sababu za msingi. Eh?
Hivi kweli inaweza kawa bangi kweli?
Eh. Acha hayo mambo yako unayofanya.
Ingia ndani bwana tuongee bwana, hapa niko uchi, ingia ndani.
Oh, bwana eh.
Ingia ndani.
Sonwabile
Yaani katika vitu ambavyo mimi sipendi ni kufuatiliwa na majirani.
siyathandana,
Yaani majirani wananifuatilia mimi. Hizo mnaleta dharau, mnaleta overless. Na katika maisha yenu mkileta kitu overless hamwezi kufanikiwa hata siku moja. Eti mnanifuatilia mimi anti. Mimi anti nimeshindikana kila mmoja, kila mmoja anajua. Lakini nyinyi mmekuwa watu wa kwanza kunifuatilia mimi. Yaani ninachokiona siamini. Yaani macho yangu au sio ya kwangu? Hii si bahari. Eh? Hapana. Hapana, ni ku understand, yani niko gari kabisa utakuramba hii bahari. Na hapa ni nyumbani afu una bahari. Ah, sio kweli wewe. Ageuza. Naondoka huko nilipo naenda kilabuni. Yaani bahari kwa macho yangu sio kweli. Yaani madude kibao.
Sonwabile siyathandana, Ubazamile uzohlukanisa bahluleka, abaphansi bavumile ukuba zifanelene thina sobabili masiku.
Eh, bwana, hii ni bangi kitu gani? Sema chakula sasa hivi hapa. Ah. Wa mimi nimechoka hapa. Hii nyumba mimi na mazingira. Sio nimeleta chakula sasa hivi hapa jamani. Mimi nimeleta kwa bwana maradhi jamani, hapa inakuwaje hii nyumba? Ah. Ndugu yangu, samahani sana bwana.
Mhm.
Kutokana unajua wewe ndio umenipangisha hapa.
Sawa sawa.
Na mimi bwana siwezi nikaenda kulalamika kwa mjumbe wala kwa nani.
Sawa sawa.
Hapa nimepanga sasa hivi na wiki moja tu.
Mm.
Sawa eh? Sasa kama na wiki moja, ndugu yangu, vitu vinavyonitokea humu ndani mimi bwana sipendi na sizitaki. Nishakuja kukushtakia. Lakini leo kipindi nakula pa, nipo ndani. Chakula kimegeuka bwana, kimekuja kuwa matakataka maana yake nini? Chakula changu kinakuwa matakataka mimi.
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Hizi ni nyumba za kupanga. Si umenielewa? Kama nyumba za kupanga, kila nyumba huwa ina masharti yake.
Sasa masharti gani wakati mimi sigombani na mtu? Hakuna mtu yote ambaye na masharti gani?
Ninapozungumzia masharti, namaanisha nini? Namaanisha kwamba yale unayoyafanya wewe inawezekana mwenye nyumba hayamridhishi. Kwa maana gani? Unakunywa pombe, Unafanya vitu visivyoeleweka, unavuta mibangi humo ndani, wanawake ndio usiseme, kila siku leo huyu, kesho huyu, leo huyu, kesho huyu. Inawezekana hivyo vitu havimpendezi mwenye nyumba yake. Na kulikuwa na kijana kama wewe. Matatizo ambayo alikuwa anamtokea wewe na yeye ni sawa sawa.
Kwa hiyo unataka kumaanisha nani alikuwa anavuta sigara, mabangi nini?
Vyote ulivyokuwa unavifanya yeye, yeye anavyo.
Kwa hiyo kama mimi na mimi hivyo hivi. Oh, ndugu yangu mimi kuna siku nimechezea mikwaju kisa demu, nimeleta demu ndani. Nimepiga mikwaju.
Hii nyumba mwenyewe nimeachiwa. Nimeachiwa kama mlinzi, lakini atakapotokea mteja wa kupanga nyumba basi huwa anampangisha. Na masharti yake ndo kama hayo. Sasa ndugu yangu, mimi nakushauri kitu. Achana na masuala ya pombe, achana na masuala ya kuvuta mibange ndani, achana na masuala ya kubadilisha wanawake kila siku kama nguo.
Kwa hiyo mwana sasa mwanangu kama vipi yani sijui nichukue kodi yangu yani.
Oh.
Ila sio kesi kutokana ndo kwanza sijui na wiki kimoja sijui wiki mbili afu hapa nishalipa miezi 6. Acha mimi naachane kwanza na hivyo vitu ili niishi vizuri hapa katika nyumba.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Nikimaliza miezi yangu mimi nahama. Hii nyumba gani masharti kama hayo?
Fanya hivyo.
Mimi nitajaribu ndugu yangu.
Haya bwana, mimi naenda kibaruani, shauri yako.
Niache pombe, niache kuvuta bangi, niache mademu. Kama hivyo si bora nihame. Ila ngoja tuache tuone, ngoja nistaarabike.
Yonwabile, siyathanda.